Karibu katika Tanuru la Moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo zitakufanya uweze kujua vitu ambavyo ulikuwa huvijui kabla. Naomba unifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria, na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo naenda kwa jina la Manyanya Zakaria ili uweze kujua simulizi mbalimbali ikiwemo simulizi za Jini Malikia, simulizi ya Binti Ana Malkia Tatu wa Kuzimu, simulizi ya Fanuel Sedekia, mfalme wa nyimbo za kusifu na kuabudu, mateso miaka 15 Rose Muhando na simulizi zingine nyingi. Kumbuka simulizi zote hizi utaweza kuzipata katika chaneli yangu ya YouTube ambayo naenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Siku ya leo nakuletea moja ya mahojiano ambayo nimeyafanya na kundi maarufu la muziki wa Injili nchini Tanzania ambalo makazi yake ni Kahama, ambao wamefanikiwa kuliteka soko la muziki wa Injili katika ukanda wa Afrika Mashariki ambalo linajulikana kwa jina la Zabron Singers. Huko wimbo wao Mkono wa Bwana ndio wimbo pekee wa muziki wa Injili kutoka nchini Tanzania na ukanda huu wa Afrika Mashariki, ukiwa unaongoza kwa kutazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube, ambapo ukiwa umetazamwa na watu milioni 35,326,946. Katika mahojiano ambayo nimeyafanya utasikia mengi sana, ikiwemo albamu ya Mkono wa Bwana kukataliwa na moja wa wasambazaji wa muziki wa Injili, pia mafanikio ambayo ameyapata kupitia kundi lao la Zabron Singers. Asante sana msikilizaji wa Adonai FM Radio, ambapo basi ni kuahidi kwamba leo katika moja ya interview ambazo nitazifanya ni kuhusiana na kundi maarufu sana ambalo kwa sasa linatikisa nchini Tanzania, nje ya mpaka ya Tanzania. Nazungumzia Zabron Singers ambao wanatokea pande za pale Kahama mjini, mahala ambako hili kundi linatokea. Ni moja kundi ambalo limefahamika kupitia wimbo wa Mkono wa Bwana. Nimeona Mkono wa Bwana, wimbo ambao umelifanya ili kundi kufahamika sana na kuweza kuteka soko la muziki wa gospel nchini Tanzania. So siku ya leo tutaweza kupata nafasi ya kuweza kulichimbua kinagaubaga, kulifahamu vizuri kwa kina hili kundi asili yake ni wapi na ilikuwaje, na maswali mengine mengi utaweza kuyapata, utaweza kunitumia hapa kama utakuwa unataka kufahamu kuhusiana na Zabron Singers, utaweza kutuma pia ujumbe wako mfupi. Niko na moja ya viongozi wa Zabron Singers, atajitambulisha ni nani, lakini pia tutaweza kuzungumza mengi. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina, habari ya uzima.
Amina, habari ya wewe?
Kwa majina anaitwa Marco Joseph, ni mwenyekiti wa kikundi cha Zabron Singers. Zabron Singers ni kikundi cha familia kinachopatikana makao makuu yake Kahama. Yeah.
Okay, ni kikundi cha familia, tuanzie hapo.
Yeah, ni kikundi cha familia.
Kwamba
Tunafanya kazi kama familia. Ni kundi lililoundwa na mwanzo lilianza na familia mbili, watoto wa shangazi, watoto wa mjomba hivyo. Na ukisikia Zabron Singers ni moja ya mwanafamilia, mmoja wa wanafamilia waliokuwa wanafanya muziki wa Injili hapo zamani. Kwa hiyo tuliamua kulienzi hilo jina kama sehemu ya kulienzi tu hilo jina, kutumia kama identity yetu.
Okay, unataka kuniambia kwamba wazazi wenu walikuwa wanaimba na wenyewe?
Yeah, walikuwa wanaimba, walikuwa ni waimbaji kabisa. Kuna kwaya fulani za zamani huko ilikuwa inaitwa Kagunga SDA. Kwa wasabato wa zamani walikuwa wanaifahamu sana.
Okay.
Yeah.
Maana yake kwamba ilianzishwa mwaka gani hili kundi la Zabron Singers?
Kundi la Zabron Singers tuli rasmi kabisa lilianza mwaka 2012. Ila before miaka 2006 tulikuwa tukikutana tukiwa tunatoka labda likizo na nini, tunakutana nyumbani tunaimba, tukajikuta automatically tumeanza kuimba, tukawa tunaomba nafasi kanisani hivyo tukaendelea kuimba, ndio tukagundua kwamba tunaweza tukafanya kitu kikubwa. Mwaka 2012 ndio tukafanya sasa kitu serious.
Okay. Kutoka 2006 ndo mlianza kuimbaimba au mlianza kurekodi kabisa?
Ilikuwa ni kuimbaimba tu, tunaimbaimba tu nyumbani, tunakutana na tunaenda makanisani tunaimba. Kwa 2012 ndio tukaingia studio.
Okay, rasmi 2012 ndio mlikuja na wimbo gani?
Sasa hivi kuna nyimbo inaitwa Nawakumbuka.
Okay.
Tuliwahi kurekodi kipindi kile. Hivyo ili kwa kipindi hicho ilifanya vizuri na ilitupa moyo kuna nini kuendelea na hii kazi.
Okay, huo wimbo Nawakumbuka ambao ndio mlitoa kama album, mlitoa single?
Ilikuwa ni album ilikuwa inaitwa Nawakumbuka. Kulikuwa na nyimbo kadha wa kadha, kwa wale wameanza kusikiliza zamani, nafikiri wanaweza kuwa wanakumbuka.
Okay, Nawakumbuka.
Yeah, Nawakumbuka.
Album mlifanyia video pia?
Tulifanya video.
Okay, hongereni sana. Turudi nyuma kidogo.
Tulifanya.
Kundi lenu sasa mnasema ni watoto wa shangazi na watoto wa mjomba.
Ndio.
Kwa hiyo tuseme kwamba hatuwezi kusema labda watoto wa jomba ndio walipendekeza au watoto wa shangazi ndio walipendekeza kwamba muunde kundi. Maana yake mlikutana kwa pamoja.
Ya, tulikutana kwa pamoja, tulikuwa ni automatic.
Okay. Na mko wangapi?
Tuko watu kwa sasa tuko watu 12 kwa sasa hivi. Wakati tunaanza tulikuwa watu 6.
Mlikuwa watu?
Watu 6. Unajua kilichotokea kwamba sisi familia yetu wakati ule wa wazazi wetu walipokuwa hai, yani inamaanisha baba zetu walipokuwa hai, tulikuwa tuna baada ya wao kufariki tukawa tunaishi pamoja, kwamba tukikutana kwamba tunaweza tukaishi kwa brother huyu, tukaishi huku. Walifariki, walitangulizana mwaka mmoja.
Okay.
Kwa maana ya wazazi wa pande zote mbili, kwa shangazi na kwa mjomba, wazazi wote wawili wa kiume walifariki, walitangulizana kama mwaka mmoja. Kwa hivyo tulijikuta tukawa tunaishi tunalelewa na kaka zetu sasa.
Okay,
Kwa tunaweza tukawa kwa kaka yetu huyu huku
ilikuwa mwaka gani ambapo wazazi waliwatoka?
Ilikuwa ni 2004.
Kwa 2004 hadi 2005. Sawa, tuendelee.
Mzee Zablon alifariki 2004. Alafu na mzee Joseph ambaye ni shemeji yake na mzee Zablon alifariki 2005. Kwa hivyo walipofariki sasa tukawa tunaishi tu maisha yetu, tunakuta mnaishi huku, mnaweza mkahamia upande huu. Hata before walituzoeza hivyo. Yaani shangazi, yani nani mtu na dada yake walikuwa unaweza kuhamia huku kaenda huku kakaa mpaka hata mwaka mzima au kahamia huku. Kwa hivyo tulijikuta automatically tunakuwa pamoja.
Okay.
Tulivyokuwa tukiwa pamoja, kwa na kaka yetu mmoja mkubwa yupo pia kwenye kwaya yupo. Kama unamuona kuna brother moja ni mkubwa na ni wa makamu kidogo. Ya, kwa hivyo alipokuwa yeye yuko na nili kidogo financially vizuri, tukawa tuko kwake pale na nini, baadaye akawa anasikia tunaimba imba pale, akaona hawa vijana ni kama wana kitu fulani hivi, wanaweza akafanya kitu, ngoja niwawezeshe. Akatuwezesha. Ndio ile 2012 sasa tukaendelea kufanya kazi, tulikuwa watu kama sita. Baadaye ndo wengine tukaendelea kurecruit, wengine walikuwa shule wakawa wanamaliza. Kwa kama mimi nilikuwa shule pia, na nili tukaendelea. Kwa hivyo tuliendelea hivyo, tukaendelea kuwa pamoja.
Okay.
Ndio baadaye kundi likakua sasa na Mungu akasaidia. Baadaye tulipokuja kurekodi albamu ya Mkono wa Bwana, ndio Mkono wa Bwana watu wakaupokea. Ni watu tu walipokea tu automatic, yani mipango ya Mungu, yani kila kitu kilitokea tu. Kuimba tulianza automatically. Kwanza hatukuwa tunaimba ili labda tuwe maarufu. Tulikuwa tunaimba ili na sisi tu tusikie tu proud kwamba tunaweza tukaimba, yani tuna fly tunapojisikia kwamba huyu anaweza kaimba sauti ya tatu, anaweza kaimba sauti ya ngapi. Nasikia tu furaha ile.
Okay.
Alafu sasa na lengo sasa, najua lengo letu, lengo kubwa la kuimba Injili ni kufikisha neno la Mungu kwa jamii. Ndio lilikuwa lengo letu. Kwa automatically Mkono wa Bwana na yenyewe ilipokuja kuirekodi automatically, mwanzoni kwanza haikufanya vizuri, watu hawakuielewa. Kuna vitu unatamani kwamba nina CD ninayo, nilirekodi, nimpe mtu labda asikilize, unatamani umpe bure. Lakini hata hiyo bure mtu haitaki.
Okay.
Kwa hivyo tuliendelea. Baadaye tulipokuja kuiweka mtandaoni 2013, ikakaa mpaka 2016. Imekaa 2016 ile. Ndio watu sasa wakaanza kuishika sasa. Ilianzia kwanza, ilianzia Kenya. Ilianzia Nairobi, watu kama tunatumia viclip, tunaviona viclip Fulani kutoka Nairobi, watu wanananili wanaimba mkono wa Bwana, wanacheza mkono wa Bwana.
Ilianzia Kenya.
Kuna waigizaji wakawa wanaitumia kama kichekesho kule. Sasa baadaye ndio ikasogea ikaja Arusha hivi. Baadaye ndio hivyo sasa, Mungu akaruhusu watu wakatujua, wakatufahamu, tukaendelea kufanya kazi ya Mungu mpaka leo sasa.
Okay, kwa tafsiri kwamba albamu hiyo ya Mkono wa Bwana ndo albamu ya pili mara baada ya kufanya ile ya Umetukumbuka ya albamu iliyotoa 2012.
Ya, hiyo ilikuwa ni albamu ya pili
ambao mlitoa 2013.
13 tukaiweka mtandaoni 13, hiyo imekuja kujulikana 2016 17.
Na umesema kwamba ulikuwa mpaka mnajaribu kuwauzia watu kwa lazima wataki album ya Mkono wa Bwana.
Sio kuwauzia, kuwapa bure.
Hawataki.
Leo kupeleka kwa msambazaji mmoja siku moja. Akasema iacheni hapa, atasikiliza mtaalamu, alafu baadaye mtakuja mnalipo. Mtakuja mchukue majibu. Kuja kwenda. Kuja kwenda kuna nini kuchukua majibu, tukakuta imewekewa X kubwa kwamba haifai, hamna nyimbo nzuri. Ilikuwa na nyimbo nzuri, yenye nyimbo nzuri ilikuwa ninawakumbuka ya enzi zile, lakini hii hamna.
Kwa tafsiri ilikuwa 2013 baada ya kuitoa au
Ya, 2013 baada ya kuitoa.
Mlienda Dar es Salaam au huko kwa Shinyanga?
Dar es Salaam, wasambazaji wako Dar.
I say, msikilizaji, nadhani umesikia kama ndo unaanza kuimba unapata vitu vya msingi sana. Mungu akiamua kutoa kitu automatically, mwenyekiti Marco Joseph ambaye basi ndo mwenyekiti wa kundi la Zabron Singers ambalo linatokea pande za pale Kahama. Bila shaka umepata vitu kwamba chanzo chake wazazi wao baada ya kufa, watoto wa shangazi na mjomba ndio wakaungana kwa pamoja. Ilikuwa 9, kwa sasa kwa takriban wako 12 ambao wanafanya mziki mzuri kweli kweli, na umefanya vizuri. Na pia umesikia kumbe alitoa 2013, wimbo ulivuma 2016 17, ilianzia Kenya ikaja Arusha mpaka nchi nzima. Sasa kwa sasa tunapozungumza Zabron Singers tunazungumzia kundi ambalo kwa miaka nyuma tunaweza kusema kama wale wa Rwanda walikuwa wanafanya vizuri sana, lakini hawa wamekuja kama kuwapoteza au kwamba kwa sasa wazungumzii sana, wanaozungumzwa ni Zabron Singers. Marco Joseph, kwa sababu ni mwenyekiti, tuna vitu vingi sana vya kufahamu ambavyo ni vya msingi sana kuhusiana na mziki wenu kiujumla. Kwa sasa mtu ambaye anatusikiliza, mna jumla ya nyimbo, album ngapi sasa?
Albamu tulizonazo mpaka sasa ni albamu 3 ambayo ni Nawakumbuka. Kuna albamu ya Mkono wa Bwana na kuna albamu ya Sio Bure
ambao mlitoa mwaka gani? Isiyo Bure.
Sio Bure ilikuwa ni 2017.
Mwaka 2017. Hebu turudi nyuma kwenye album ya ambayo imefanya tuwafahamu. Baada ya kuwa mmehit 2016 17, watu wangapi ambao walitamani kufanya kazi na nyinyi waliwatafuta kama wasambazaji, labda masuala ya YouTube na vitu kama hivyo?
Ni watu wengi walitamani kufanya kazi na sisi, na hata wasambazaji wa CDs wenyewe, hata huyo naye kwambia aliyekataa. Baadaye alikuja kututafuta, alitutafuta tena anataka isambaze. Sasa tukawa tumeshaingia mkataba na mtu mwingine.
Okay.
Kwa hivyo ni watu wengi walitamani kufanya kazi na sisi.
Okay, na mnasema mlikuwa mnaimba tu ili kwa ajili ya kufurahisha na mkujua kwamba huenda siku moja mtakuwa kundi maarufu katika muziki wa gospel.
Yaani
Au mkutarajia?
Hatukutegemea, yani tukuwahi kuwaza kwamba siku moja labda hata unaweza ukanipigia simu hivi wewe tukafanya interview. Sikuwahi kuwaza hata ile kuwaza ukaota. Kwani sijawahi kuwaza na wala mtu aliwahi kuwaza hiyo. Tulikuwa tunafanya tu kama hobby, tunapenda. Unajua ile mkiwa shuleni, ndio shuleni sio kuna mambo mengi. Shuleni unaweza ukawa kama una fani ya mpira, una fani ya kuimba, kama unaweza ukawa unapenda kuimba. Sasa tulijikuta kumbe wote tulikuwa tunasoma shule tofauti tofauti. Kumbe wote mashuleni kule tuliko tunakuwa tupo nani, kila mtu yuko kwenye kwaya, kwenye nini. Sasa tulikuwa tukija tukirudi nyumbani tunakutana sana zile nyimbo za, unajua nyimbo za shule, kuna ukanda fulani ukuta nyimbo uliwahi kuisikia shule fulani na shule hiyo unaisikia, unakuta nyimbo anaituni wewe unaijua, sasa mnaendelea kuimba. Kwa hivyo hatukuwaza na wala hatukuwaza kabisa kwamba tutakuwa siku moja kwamba naweza nikapigiwa simu nikafanyiwa interview, naweza nikafanyaje, naweza nikaenda kwenye media yoyote, naweza kama maarufu, hamna kabisa.
Okay, sawa, ni vizuri sana. Kwa kundi lenu hilo la watu 12, maanake kuna mwalimu humo humo, kuna kila kitu limekamilika.
Kila kitu kimo humo humo. Mimi ni mwenyekiti, Jafet Zablon ni mwalimu. Kuna Victoria yule chini chini au anamuita Sisi, ni mtu wa mambo ya kiroho. Kila kitu kimo humo, yani tuko ni hao ndani hao 12.
Kiroho kivipi? Kwamba anakuwa anawapa neno, anawalisha, anafundisha au inakuwaje?
Viongozi. Ya, na anatu control. Unajua ni binadamu eh. Kuna ni binadamu sisi, sababu yeye ni dada, ni yeye, unajua sisi ni wadogo wadogo, wengine yeye ni dada mkubwa pia. Kwa hivyo sisi ni binadamu, tuna mapungufu ya binadamu kama binadamu wengine, sio malaika, ingawa tunafanya nani ili na kuna mida kwamba unaweza ukajisahau au kuna kitu fulani tunataka kifanikiwe, anaweza kaitisha nani maombi ya kufunga kwamba bwana, kuanzia wiki fulani siku fulani tutaanza kufanya mambo, tutafanya maombi, tutafunga.
Okay.
Kwa hivyo yeye ndo majukumu yake hayo, kujua hali zetu za kiroho kwamba vipi, wewe mbona wiki hii hujaenda kanisani, mbona wiki vipi, waje ya hivyo.
Mara nyingi mtafaruko au mapishano huwa yanaanzia kwenye ubweche au kwenye fedha, nitumie lugha, na kwamba Zabron Singers ni kundi ambalo kwa sasa linafahamika.
Ndio.
Nataka nijue kwamba hakujawa na mvutano wowote mara baada ya kuwa sasa ameingia mikataba 2016 hiyo 17, hakuna changes zozote ambazo zimetokea kwenye kundi lenu, bado umeshikamana kama mwanzo?
Yeah, tuko sawa, kwa sababu pia ni kitu ambacho advantage kubwa nyingine kwamba ni ndugu kweli. Makundi mengi yanavunjika. Huwa kuna vitu viwili ambavyo navijua na vinavunja makundi. Huwa kuna mtu kugundua yeye ana mchango mkubwa kuliko mtu yoyote humo ndani ya kikundi, au masuala ya fedha.
Okay.
Masuala ya fedha pia yanaletaga mitafaruku. Unajua binadamu kwenye fedha, lakini kwa sisi kama sisi hayo mambo nafikiri na misingi ile ya labda kwa sababu ni ndugu na tumeelelewa kwa malezi ya aina moja. Sasa hiyo pia inaweza kawa ni advantage. Sawa, labda tuseme tu kikubwa, labda Mungu ameamua tu kutushikilia juu ya hilo, tuendelee kushikamana. Hatujawahi kutokea mtafaruku wowote kuhusu masuala ya pesa au whatever, hatujawahi kunani, sababu si ni ndugu. Na hata kama kwa mfano kama pesa fulani tunaweza tukaamua kuidedicate kwa mtu kwa mmoja. Na maana hata kama isingekuwa ni kikundi, hata kama wewe tu kwamba wewe uko vizuri financially, sasa mdogo wako ana shida ya kifedha, si unaweza ukamsaidia?
Ni kweli. Okay.
Ya, nafikiri hiyo ni advantage pia. Hatusemi kwamba sisi ni malaika kwamba tuwezi mapungufu mengine. Sasa tofauti na hapo, kukwazana waga kupo, na mnakwazana mnaelewana. Sasa hata kama tukikwazana, wewe na kwazana na dada yangu, hata tukikwazana sisi tutakutana hata kwenye harusi ya mtu au kwenye msiba, tutaongeleshana tu.
Kabisa. Okay. Safi sana. Zablon, I mean, Marco Joseph. Kingine pia ambacho nataka ni pia ni kifahamu ni kwamba wimbo wa Zabron Singers kwa asilimia fulani najua umechangia mafanikio yenu.
Ndio.
Tuanzie mafanikio ambayo umeyapata, labda tuseme kwamba kwenye YouTube, kwenye mitandao, mauzo kwenye mitandao na mauzo ya kawaida, maanisha kwenye mialiko, ni wapi ambako umeweza kupata mafanikio zaidi?
Nafikiri kwenye mitandao, sijui kwenye mitandao na kuna
Kwani kwenye mitandao mnalipwa na zaidi ya makampuni, amini zaidi ya makampuni mangapi?
kwenye mitandao tofauti na watu wa Skiza na Boomplay. Skiza tu ni wa Kenya na watu wa Boomplay, lakini pia mbali na hapo sasa ni YouTube yenyewe. YouTube kwa Tanzania ndio inalipa sana kwa sababu ya Tanzania nani, hiyo ndio ina nani inatulipa zaidi, ila tunaicontrol wenyewe ya.
YouTube. Zile za Kenya mzicontrol kwa hiyo kama ziwalipe fulani vizuri.
Unajua unapitia kwa agent. Kuna platforms huwezi kuingia mwenyewe moja kwa moja.
Ni kweli.
YouTube ni one free, ndio huwezi kuingia moja kwa moja, kuna lazima upitie kwa agent. Kwa mfano kama masuala ya Skiza tu lazima upitie kwa agent. Kwa hivyo yanalipa, unapata chochote, lakini zaidi ni YouTube.
Ni YouTube.
YouTube.
Hapo hapo kwamba mmeanza kulipwa sasa. Kwa sababu unajua kwa sababu gani nimeuliza hilo swali?
Tena
Au kwa sababu nyinyi ni Wasabato, kuna baadhi ya makanisa anasema hatuwezi kualika makanisa ya kilokole haya.
hapana, tunaenda injili si ni popote.
Mm.
Kwani
Eh?
hatuko kwa ajili ya kuimbia Wasabato wenzetu.
Mm.
Tunapoenda kwenye makanisa mengine tunafanya huduma pia.
Mm. Okay.
Lazima tufanye huduma. Sasa tusipowafikia hiyo huduma yetu inakuwaje? Hatuwezi kuwa wabaguzi kiasi hicho. Tunaenda popote tunapoalikwa, isipokuwa tu kama inahusiana na mambo ya Mungu tu hivyo.
Okay. So, mm.
Na ingawa tushawahi kufuata kwenda kwenye matamasha ya kidunia yale sasa, na kwa hiyo inakuwa ni changamoto hiyo, watu huwa hatuendi kwenye tamasha ya aina hiyo.
Sawa. Mm. Okay. Okay, kuna mtu mmoja alikuwa anaongea akaniambia kwamba Zabron Singers moja ya kundi gharama sana kwa sasa kulialika. Kuna ukweli?
Hapana, hapana, si ni watu wa kawaida.
Na okay, kwamba sio watu wa kuanza kudai mamilioni ya pesa ndo mfike.
Hapana. Lengo letu hatuwezi kutoka kwenye lengo letu kubwa. Lengo letu kubwa ni kutangaza Injili.
Mm. Mm.
Sasa tukianza kuwa kama hao upande wa pili kwamba sisi ni wa gharama sana wa nini, wa gharama hamna mtu wa gharama.
Mm.
Mungu Yesu ndo hiyo gharama yote anaweza kaitoa siku moja tu. Hiyo ni favor, just like a favor.
Okay.
Kwani tuna nini Zabron Singers?
Mm.
Ni Mungu tu ameamua kwamba tuna nini kwamba tuwafikie watu wengi tujulikane, lakini hakuna special tumekifanya Zabron Singers, nothing special. Yaani ni watu kama watu wengine. Waimbaji wapo, kuna waimbaji ukiwasikiliza nyimbo hujawahi kuisikiliza popote, lakini ukisikia kwamba hii nyimbo kwa nini haijawa maarufu, kwa ni favor.
Mm. Mm.
Yaani unapopewa favor ni lazima uitumie vizuri.
Sawa. Kwenye hapo nimekuuliza pia nimekumbuka. Jafet I think kwa sasa anaishi Dar es Salaam bila shaka. Alright, au yuko Kahama?
Yuko Dar es Salaam, hata tulikuwa wote Dar es Salaam, tumekuja juzi Jumaa, tulikuwa wote.
Okay, nimeona ameamua kutoka yeye. Ndio mwanzo wa kwanza kila mtu kusimama kivyake. Ametoa wimbo moja I think. Sijajua kwamba ndo mipango ya kila mwimbaji mwenye aliyeko kwenye hili kundi atoe wimbo moja tofauti na kundi.
Tuna huo mpango. Hata mimi pia nina nyimbo, hata nimetoa juzi, nimeitoa Ijumaa, ilikuwa nyimbo inaitwa Tofauti. Kwa hivyo tunafanya kwamba kuna kipindi kwa sasa hivi soko la CD unajua ni gumu.
Mm.
Hata wewe kwako sikute una nani hauna DVD player.
Mm. Mm. Kabisa.
Kwa ni gumu kidogo. Kwa tunakuwa tunaweka wimbo mmoja mmoja YouTube, tunaweka wimbo mmoja mmoja YouTube. Kwa kwenye hichi kipindi Zabron Singers inajipanga labda ina bye bye time na nini, muda uende kidogo, nyimbo tuliyoitoa anapitisha mtu mmoja wimbo mmoja.
Hauoni kama ndo mwanzo wa kuamua kusimama kila mtu peke yake?
Na hapana, hapana, hapana. Hatutegemei, sije kuwaza kama tunaweza tukanani. Tunamwomba Mungu, sio kwa nguvu zetu, kwa nguvu za Mungu. Mungu atasaidia, tutaendelea kushikamana, tutaendelea kuwa pamoja.
Sawa. Umesema kwa sasa una album hizo tatu ambazo umetoa, lakini kwa sasa umetoa kama hit song kama tatu. Kuna ile na kutuma wimbo My Sweetie Sweetie pamoja na Imenigharimu, kwamba hizi ni miongoni mwa nyimbo ambazo zitakuwa ndani ya album
Imenigharimu. Zitakuwa ndani ya album mwisho wa mwaka tunazicompile.
mwaka 2021.
Hata kuna nyimbo pia ziko hapa katikati hapa, tunasubiri tu muda kidogo tunatoa, mwisho wa mwaka tuna compile kwenye album moja.
Hebu changamoto ambazo labda kama kundi la Zabron Singers, penye mengi hapakosi changamoto pia ambazo mnakutana nazo kama kundi. Najua kwenye mziki pia kuna challenge nyingi sana mpaka ukafanikiwe, yataka moyo kweli kweli, yani uvumilivu ambao unatakiwa uwe nao. Labda changamoto ambazo umekutana nazo mpaka umefikia hapa.
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi. Unapofanya kitu fulani ambacho kikionekana kiko unique, kama unafanya kitu cha kawaida au kabla hakijaonekana kufanikiwa, watu wengi wanaweza kukusupport sana.
Mm.
Watu wanaye kazi, jipe moyo bwana, jipe moyo bwana, Mungu atasaidia tu bwana, uko vizuri.
Mm.
Lakini kuna hatua fulani ukifikia, changamoto nyingi, watu wanaweza wasikielewe hicho kitu wana nani.
Mm.
Kwa mfano, ni kitu simple tu. Kwa mfano unaweza kawa kwenye, kwa mfano umealikwa kwenye media au unaenda media fulani unaongea huku labda na nini, mwingine anaweza kaona kama lengo lake ni injili kweli au lengo ni injili au ni kujitangaza tu, ni kujulikana.
Mm.
Tunaona kwa changamoto ni nyingi, kama mtu anaweza nani Bali kitu unachokifanya yani.
Mm.
Unaona wengine wanakikubali, lakini kuna baadhi tu ya watu wapo tu yani hawakikubali yani hicho kitu wanacho nani. Kwa mfano kama wimbo wa Mkono wa Bwana, tunaona wimbo unabariki watu wengi, kuna watu hawakubali kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo ni changamoto ukikutana na mtu wa aina hiyo, akikupa maneno, wanaona maneno yanachoma, anatengeneza nani kabisa, anatengeneza fact kabisa, akiongea yani unaona kabisa yani amezungumza, kuna point kazungumza hapo. Kwa yani inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Okay, na kutuma wimbo na My Sweetie, mlitumia the same beat bila shaka? Au Kuna mfanano fulani hivi?
Hapana. Hapana, hapana, ni watu wawili tofauti.
Maproducer ilikuwa tofauti?
Ni maproducer wawili tofauti.
Okay, sawa. Kingine basi ambacho pia nataka nikijue kutoka kwenu, Zabron Singers. Unajua tunasemaga yale mafanikio sasa kama kundi, tuachane kwamba kwa nyimbo mmefanikiwa. Kuna msikilizaji hapa ananiuliza kwamba mna gari kwa sasa au inakuwaje, pia kwa ajili ya kurahisisha usafiri mnapokuwa mnaalikwa mahali fulani?
Kwa sasa usafiri wa pamoja ndio tuko kwenye process za kuagizia, lakini ni mara nyingi watu tunatumia gari zetu private.
Kwa kila mwana Zablon ana gari yake?
Sio wote, baadhi ya watu.
Hongereni sana. Labda kama
Tunaweza tukatoka na gari tatu, gari tatu tukibeba watu watano watano, ni watu 15.
Okay, safi sana.
Ya, ila tuna mpango wa kuepusha gharama, tuna mpango wa kutoka kwenye hatua za kuagizia nani, tupate cost ambayo inabeba wote kwa pamoja kwa gharama za chini.
Okay, labda jina la album ambayo inatoka tayari ishajulikana kati ya hizo nyimbo tatu au bado?
Ndio tuko kwenye nani, kwenye process sasa za kujua nyimbo gani ishikilie.
Kati ya hizo ambazo umezitoa tatu.
Ya tatu na zingine nyingi zipo hatujaziweka mtandaoni, lakini zipo.
Okay. Mnafanya kazi, amini producer wenu ambaye anawatengenezea yuko Kahama huko huko au mnaenda Dar es Salaam?
Yuko Dar es Salaam.
Okay.
Ni huyo, mara nyingi huwa ni huyo huyo anayetushuti, ni huyo huyo ndo wa producer pia wa audio.
Sawa. Mambo mengine mengi ambayo tutatakiwa tuyafahamu pia kutoka kwenu, unaweza labda ukawaambia wasikilizaji kuhusiana na Zabron Singers, vitu ambavyo hatuvijui kabisa kuhusiana na kundi lenu, itakuwa ni vizuri, ambavyo labda ulitaraji ningekuuliza, lakini kwa bahati mbaya au nzuri sijakuuliza.
Hapo ni mengi, siwezi kukumbuka kila kitu exactly, lakini tu ambacho labda tu niseme tu cha mwisho kwamba tunawapenda sana na tunaomba waendelee kutuombea ili Mungu azidi kuendelea kutupa hichi kibali, na wao waendelee tu kutusapoti pia. Tunajua sasa hata kama tukitoa wimbo mzuri kiasi gani, kama bila wao, tunajua bila wasikilizaji ni sawa na tutasikiliza ndani. Kama Mkono wa Bwana, si before tulikuwa tunasikiliza tu ndani, ila walipoipokea watu wakatupa moyo, kumbe tunaweza tukafanya kitu. Ya, tunamshukuru Mungu. Waendelee tu kutufuatia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Zabron Singers, lakini kwa account nyingine ya Japhet Zablon na ya Marco Joseph.
Okay, Marco Joseph, Zabron Singers Official. Safi sana. Wewe umesema pia una wimbo wako binafsi, umeniambia unaitwa Tofauti.
Yeah, inaitwa Tofauti. Kuna wimbo unaitwa Ni Wewe. Ila huo Tofauti ndo new release ambayo tuna release Ijumaa hii.
Okay, ziko kwenye mfumo wa audio au video?
Ni video iko YouTube kabisa.
Kwenye ile My Sweet Sweet uliimba sehemu gani angalau tuimbie pale ambapo uliimba bana?
Harusi harusi maua ngari ngari wanapendeza.
Siendelee sasa. Endelea, endelea.
Harusi maua he tabasamu suti na shela.
Asante sana, ubarikiwe sana. Nimefurahi sana kuweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza. Pia asante kwa kuweza kunipa time yako. Nasi basi ngoja tusubiri mwishoni mwa mwaka mtakapokuwa mnaachia albamu yenu ya 4. Mara baada ya kuachia album hizo tatu, ile ya kwanza ya na anatukumbuka, utukumbuka anatukumbuka.
Nawakumbuka.
Nawakumbuka ya pili ikaja Mkono wa Bwana, ya tatu ikaenda kwa jina la
Sio Bure,
ambayo ilitoa 2010 na ngapi?
Na 17.
2017. Safi sana. Na kitu kingine cha msingi nimesahau. Hivi unajua kwamba nyendo Mkono wa Bwana wimbo pekee ambao unaongoza nchini Tanzania kwa kuwa na viewers wengi YouTube?
Yeah, ni kweli. Sio Tanzania tunawezekana ni East Africa.
Kabisa. Kumbe mnalijua hilo.
Yeah, tunalijua.
Hongereni sana bana. Najua ni hatua kubwa sana. Kwa wale ambao wanaanza sasa kuimba, unashauri vipi ambao kuna wakati wanakatisha tamaa kama nyinyi hivi mlikuwa mnalazimisha kuuza wimbo wenu kwa hapa bure wanagoma. Lakini mpaka sasa umejaribu kutoa lakini imeshindikana. Nini ambacho unawaambia waimbaji wa nyimbo za Injili hususan Mbeya, unajua Mbeya ina waimbaji wengi sana nadhani kuliko hata mikoa mingine. Nini ambacho unawaambia?
Mimi nachotaka kuambia wasikate tamaa, wasikate tamaa, lakini wasiamini kwa yani sauti yako nzuri, uzuri wa sauti yako usikudanganye na wala uandishi wako usikudanganye. Amini katika Mungu kwamba ni kweli una kipaji, lakini amini Mungu ndo kila kitu, ndo aliyekupa hicho. Kwa hiyo muombe Mungu akaruhusu kitu kitoke. Nimesahau kitu kimoja. Wakati tunafanya uzinduzi wa album ya Nawakumbuka, nani tulimuita Bahati Bukuku. Bahati Bukuku alipokuwa pale hatujulikani, hatujuani, hatuwezi, hatujui hata kama tunaweza tukajulikana. Akatuambiaje, wadogo zangu, fanyeni sehemu, nyinyi mmefanya sehemu hiyo, mwacheni sehemu, mwacheni Mungu sehemu yake, ombeni kibali, fanyeni kazi, ombeni kibali kwa Mungu. Mengine unaweza ukafanya, lakini ombeni kibali kwa Mungu. Bwana yakumbuka sana yale maneno aliyotuambia mwaka 2012.
Okay.
Yeah.
Asante. Mara nyingi waimbaji wakishafanikiwa huwa tunahamishia makazi Dar es Salaam. Kwenu liko vipi hili?
Kuhamishia makazi Dar es Salaam muda mwingine huwa inategemea pia na shughuli zako. Najua sisi pia tunafanya shughuli mbalimbali na uimbaji, kuna shughuli zetu binafsi. Sasa tumeweka base yetu huku kwa sana sana, lakini pia huwa ni kitu kizuri kuhamia Dar es Salaam ambako unakuwa na huduma zote, unakuwa yani muziki, yani kazi ya uimbaji na urahisi fulani hivi, ingawa hata kama tukiwa mkoani huku inafanyika tu. Ila kuna urahisi fulani ambao unaweza ukafanyika tofauti na ukiwa mkoani, kwa sababu vitu vingi vinapatikana kule.
No. Okay, kwani mialiko mingi kwa asilimia kubwa kwa sasa inapatikana mikoani au Dar es Salaam?
Mingi na kwa Dar es Salaam na Arusha. Before ilikuwa ni Arusha sana.
Kwa hamjawahi kutoka nje ya Tanzania?
Ya watu tunaenda mara nyingi tumeenda Nairobi sana na Mombasa.
Okay, kwa hiyo kwa nje ya Tanzania maana yake ni Kenya peke yake ambao mmefanikiwa kupenya.
Yeah.
Haya bana, Mungu awabariki sana. Na pia nikaongezea kitu kingine, Bwana Marco Joseph, ni kwamba channel ya YouTube ndio inaongoza pia kwa kuwa na wafuatiliaji wengi YouTube, zaidi ya milioni 67 I think, wakati nataka kufanya interview nilicheck. Kwa hiyo hongereni sana pia katika hilo, pamoja kwamba wimbo ambao unafanya vizuri, ambao unaongoza YouTube pamoja na kundi lenu bado lina watazamaji wengi sana.
Amina sana, tunashukuru sana, tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Haya, asante sana msikilizaji. Basi huyo ndio alikuwa ni Marco Joseph ambaye ni mwenyekiti wa kundi la Zabron Singers kutoka Kahama. Bana, ubarikiwe kwa wakati mwingine tena nitakutafuta. Nimebarikiwa sana na asante kwa nafasi yako ya kunipa kuweza kufanya mahojiano wewe na wewe, mimi na wewe.
Amina sana. Ubarikiwe pia kwa muda wako, kutoa muda wako kunihoji mimi, unajua sio kitu kidogo. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Na hapa ndipo mwisho kabisa wa mahojiano yangu ambayo nimeyafanya na mwenyekiti wa kundi hilo la Zabron Singers, Marco Joseph, ambaye anatokea Kahama mkoani Shinyanga. Ili uweze kupata mahojiano mbalimbali na simulizi zingine nyingi, unaweza ukanifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria, na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria ili uweze kujua mengi ambayo ulikuwa huyajui. Asante, uwe na siku njema.